Jux pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa na ukaribu wa hali ya juu kwenye combination ya kufanya ngoma kwa pamoja. Hadi imefikia hatua sasa katika ngoma yao ya tatu ambayo wameweza kuiachia ya Ololufemi, watu wameanza kuwashindanisha kwamba nani ambaye huwa anamfunika mwenzie katika kolabo zao ambazo huwa wanazifanya. Ngoma ya kwanza ya Sugua, mijadala ilikuwa ni mingi sana kwamba Jux na Diamond nani ambaye anamfunika mwenzake kwenye verse. Na ngoma ya pili ya Enjoy pia mijadala ilizuka mingi sana kwa hapo mwaka jana ngoma ilivyotoka kwamba Jux na Diamond nani ambaye anamfunika mwenzie kwenye verse. Sasa wameachia pia ngoma ya tatu ya Ololufemi. Hii ni moja kati ya ngoma kubwa sana kwa hivi sasa ambayo inazidi kufanya vizuri. Wanajiuliza watu wengi kwamba nani ambaye anamfunika mwenzie kwenye upande wa verse. Na mara zote katika ngoma hizo tatu Jux amekuwa akianza kuimba mwanzo na kisha Mondi kuipokea katikati na kuimalizia mpaka mwishoni. Lakini mara nyingi kwenye chorus huwa wanaachiana vipande kwenye upande wa kuweza kuimba. Sasa bado watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Jux na Diamond nani mkali, Jux na Mondi nani ambaye anamfunika mwenzie. Of course wote hawa ni wakali kwenye upande wa muziki kwa sababu Jux asili yake kabisa anaimba R&B ndio iliyomtoa huko mwanzo, lakini Diamond yeye anaimba Bongo Flava ndo mwanzo kabisa iliweza kumtoa, japo kuna kuswitch kuimba mapiano, kuimba muziki mingine huku na kule, lakini ni moja kati ya utafutaji wa riziki na kuweza kuvutia mashabiki kuweza kutokaririka kwamba anatoa muziki wa aina hii wa aina hii kutokana na muda ambao upo kwenye game hii ya muziki hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwenye ngoma hii bwana, watu wanasema kwamba Mondi anamfunika Jux, lakini vile vile wengine wanasema kwamba Jux amemfunika Mondi kutokana na mistari ambayo wameimba kwenye ngoma hiyo. Of course ni moja kati ya melody kali ambayo imetumika mule ndani, lakini sio tu melody, hata uchaguzi wa mashairi pia umezingatiwa kwenye ngoma ya Ololufemi kama ambavyo ilikuwa kwa ngoma ya Enjoy. Lakini inaonekana kwamba hata watu wamefika mbali zaidi kuweza kuwashindanisha kwenye upande wa mavazi kwamba nani ambaye anavaa vizuri. Of course Jux ana brand ya nguo ya African Boy na Mondi tayari amekwisha msapoti Jux kwenye moja kati ya nguo kadhaa ambazo Mondi amezivaa zimetoka kwa Juma Jux, na nguo hizo zimetoka African Boy, mfano kama vile kofia, mabuti, trouser na makoti. Mondi amekuwa akivaa nguo za African Boy bila kinyongo kabisa, amekuwa akimsapoti damu yake Juma Jux. Na wengi wanashindanisha wanasema kwamba Mondi anavaa vizuri kuliko Jux, lakini wengi wanasema kwamba Jux anavaa vizuri kuliko Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wanapenda kuvifanya endapo wasanii wanakuwa na combination, lakini vile vile wanakuwa na fame kubwa sana kwa hivi sasa. Tunafahamu kwamba Jux na Diamond ni marafiki wakubwa, lakini wana fame kubwa katikati yao ya mashabiki ambao wanawashabikia kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa mtazamaji, hebu niambie wewe kwenye comment kwamba Jux na Diamond nani ambaye amemfunika mwenzie kwenye ngoma zote tatu ya Sugua, ya Enjoy na Ololufemi. Lakini vile vile niambie kati ya Jux na Diamond nani ambaye anavaa vizuri, yani anapendeza sana kuliko mwenzake na anamfunika mwenzake kwa 100%. Kisha sisi ZTV tutapita nao ujumbe wako kwenye comment pale chini. Lakini usiache kuwacheki Sponsored Ads Tanzania ambao wao wanakupa uwezo wewe mfanyabiashara wa kufanya nao matangazo, lakini sio hivyo tu, wanakupa uwezo hata wa kuweza kukurekebishia akaunti yako ikiwa na shida ya ufanyaji wa matangazo. Tufuatilie kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.